Niwe mwanajeshi.
Unataka kuwa mwanajeshi?
Na siwezi kumpatia biashara kuuza mayai.
Katika harakati za kutafuta familia ya mtoto ambaye nimemposti juzi, alikuwa anauza mayai na nini. Kwa bahati nzuri, katika harakati zetu za kumtafuta tumebahatika kupajua sehemu anapoishi. Nipo na mamake bila shaka. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Boniface.
Wakati nakutafuta sijui uliwahi kuiona video kabla?
Niliambiwa tu na mtu. Nilipoambiwa na mtu niliangalia, lakini nilishangaa pia. Nilijiuliza kwa sababu sikuwahi kumpa nanilii mayai kwenda kuuza. Ana rafiki zake huwa anapenda kuzunguka, anauzaga mayai yule mtoto ni rafiki yake. Nikiwa mimi kwenye shughuli zangu, umeona kwenye kazi zangu mimi kwa kufua, namwambia usiondoke hapa nyumbani, nakuja sasa hivi, lakini unamkuta hayupo.
Huyu mtoto wako anasoma?
Alikuwa anasoma, sasa hivi hasomi.
Labda ni changamoto gani ambayo labda imesababisha mpaka labda mtoto akawa hasomi?
Niliingiwa na tatizo, alipigwa shoti huyo, kwa umeme Ikamsababishia akakaa Muhimbili sana miezi 8.
Shoti ya umeme.
Nikaanza kujishughulisha na habari za kufua, kufanya nini, nagonga mlango, nafanya usafi, nafua, hivyo ndo nilivyokuwa naishi kulea familia yangu kuja na huyo.
Taratibu zozote labda umeshawahi kufuata labda kwenda kuwaomba walimu na nini kuhusu yeye kwenda shule na nini?
Kwa Blai nilipoona anazidi sana kuokota labda fiso, kwa hiyo ikabidi niende shule ya Kawe B.
IB ambapo ndo alikuwa anasoma.
Mwalimu mkuu pale akaniambia kwamba nitafute shilingi 36,000 ya nanilii uniform nipeleke na niendelee na shule.
Ni babake nadhani itakuwa yupo. Vipi kuhusiana na masuala ya malezi kati yako na watoto hawa?
Mimi anapambana nao mwenyewe, yaani sijui nielezee vipi, lakini ndio hivyo, hakuna kitu chochote wanachonisaidia. Umeona, naishi mwenyewe, napambana mwenyewe hivyo hivyo, na kazi yangu ni ya kufua.
Vipi kuhusiana na ndugu zako wa karibu, labda kujua situation ambayo labda unapitia, uliwahi kuwasiliana nao labda?
Ndugu zangu wapo, dada yangu ambaye yuko Moshi akiwa na 5,000 ananisapoti, alichonacho ananisapoti, yani sio kama ni kina kizi kabisa vinani, lakini kusema kweli hajawahi kunitupa.
Una kitu gani cha kuambia Watanzania?
Kusema kweli, naomba Tanzania kama wangeweza kunisaidia kunisapoti huyu aende shule, wanisaidie mtaji au kazi ya kufanya nikizi kuwalea hawa hapa watoto.
Brighton, mambo?
Poa.
Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Niwe mwanajeshi.
Unataka kuwa mwanajeshi? Mwanajeshi umlinde nani?
Samia.
Mama Samia. Mwana ana ndoto kubwa sana.